Mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya 5 Yetu Media pamoja na Story Kitaa, don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitupia kupitia YouTube channel yetu hii. Na story kubwa ambayo leo tunaenda kuiangazia ni kuhusiana na mwendelezo mzima wa familia Martha Mwaipaja ambayo inazidi kuchukua taswira mpya mara baada ya waimbaji wa mziki wa Injili jana wakiwa katika tamasha kubwa lile la Clouds Media walipokusanyika kwa pamoja na kuweza kumshukuru Mungu kutokana na kuweza kuvushwa mwaka salama, waumini wengi wakiwa wamefurika, ambao kwa pamoja walikuwa wakisherehekea sikukuu ya Christmas ambayo iliendeshwa na Clouds Media. Sasa siku ya jana tuweza kushuhudia kundi kubwa la wasanii wa Injili ambao ni maarufu hapa nchini, Pendo Nkone pamoja na Christina Shusho kwa pamoja wakiweza kuomba au kumwombea rafiki yao Martha Mwaipaja kutokana na wakati mgumu ambao anaupitia katika huduma yake takatifu ya kuendelea kuinua jina la Mungu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kutokana na ukweli wa mambo ambayo yanazidi kuchanganya watu na kushindwa kujulikana ukweli uko wapi, baadhi ya viongozi wa dini wameweza kutoa matamko yao kuhusiana na matokeo mabovu ya Martha Mwaipaja pamoja na ndugu yake kutokana na yale ambayo yanazidi kuchukua taswira kila kukicha kutokana na mwendelezo mzima wa matamshi na maneno mazito ambayo yanazidi kuzuka kila kukicha kutokana na yale ambayo yanaibuliwa kutokana na familia hii ya Martha Mwaipaja. Ikumbukwe Martha Mwaipaja pamoja na Beatrice ni ndugu ambao wamekuwa wakifanya huduma hiyo hiyo ya uimbaji katika maeneo mbalimbali na katika platform zao za mitandao mbalimbali ya kijamii wakiendelea kumuinua Mungu. Sasa jambo baya zaidi ni kuhusiana na Beatrice kuweza kuzuka kwenye mitandao ya kijamii kuweza kumshushia vikali ndugu yake Martha Mwaipaja kwa maneno mazito ya kejeli ambayo aliweza kuyatoa siku ya mahafali yake, ambapo watu mbalimbali waliweza kukusanyika na akiweza kutokwa na machozi kuweza kueleza hisia zake kuhusiana na ndugu yake ambaye ameshindwa kutoa huduma ya kimalezi kwa mama yao mzazi ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuendelea kuwalea kipindi wakiwa wadogo, wakati wa nyakati ngumu na nyakati nzuri hakuweza kuwaacha. Lakini dada yake ambaye amejipata ambaye ni Martha Mwaipaja ameshindwa kumsaidia mama yao mzazi ambaye amekuwa akiwalea kipindi cha nyuma na kumwacha kitaabika katika mazingira magumu ambayo anakaa pamoja na huduma ambazo anastahili kupata kama mama akishindwa kupata. Dada Beatrice Mwaipaja yeye amezidi kueleza hisia zake dhidi ya ndugu yake ambaye amekuwa akifanya vizuri katika huduma ya uinjilisti kwa njia ya uimbaji, lakini ameshindwa kufanya vizuri katika huduma ya kuilea familia yao kutokana na pesa ambazo anamiliki, jambo ambalo linazidi kuzua hofu na maneno makali dhidi ya Martha Mwaipaja ambaye amezidi kuendelea kunyamaza, huku makundi mbalimbali ya watu, wanawake kwa wanaume, watu maarufu na sio maarufu, wakienda kwa Martha Mwaipaja na kumtia moyo katika nyakati ngumu hii ambayo anapitia. Kutokana na nyakati ngumu ambayo anapitia, maneno ya faraja yamekuwa yakisikika dhidi ya Martha Mwaipaja na wengine wakitaka kujua ukweli wa mambo haya kama ni kweli au la, ambapo Martha Mwaipaja yeye kama yeye hajaweza kuzungumza na kusema lolote kuhusiana na ukweli wa mambo haya ambayo yapo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nini maoni yako kuhusiana na mtumishi huyu ambaye amekuwa akifanya huduma ya uimbaji, lakini kwa haya ambayo yanaibuliwa dhidi yake, dhidi ya ndugu yake tena wa damu, kama yana ukweli au hayana ukweli au ni kiki, je, yana ukweli? Je, kwako yanakupa nafasi gani ya kuweza kutambua nafasi ya ndugu katika jamii? Hayo yote yakizidi kushahimili, lakini pia kuna taarifa kuhusiana na mtoto wa Martha Mwaipaja. Martha Mwaipaja huenda kichwa chake kikawa ni cha moto zaidi anapoweza kusikia habari kwa ndugu yake akisema kwamba Beatrice akithibitisha kwamba Joan sio mtoto wa Martha Mwaipaja. Hayo yote yanakuja kwa ajili gani? Basi don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya Story Kitaa, ambapo tuna story nyingi ambazo tumeweza kukuandalia. Bye tena mpaka wakati mwingine, dondosha comment usisahau. Bye bye.